You ever had a dream that you could do so you do?
Mambo Diamond Platnumz haandika maneno mazuri na matamu ya kuashiria hana furaha na amefurahi sana baada ya kukutana na familia yake. Familia hiyo ni hipi? Ni Zari the Boss Lady, mtoto wake Princess Tiffah na Prince Nillan. Baada ya kuonana na familia hiyo, Diamond ameandika maneno mazuri mafupi lakini yana ujumbe mzito sana ukionyesha wazi kuwa ana furaha ya kutosha. Diamond ameandika hivi: natamani niseme mengi lakini asante Mungu, nilimisi sana familia yangu. Hatimaye wote tuna furaha. Zari the Boss Lady, Princess Tiffah, Prince Nillan na furaha. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz yakionyesha kuwa ana furaha kubwa baada ya kukutana na familia yake. Lakini Diamond hakuishia hapo, ameandika tena kitu kingine baada ya kuposti picha katika Insta story yake ikiwa yeye na Mama Tiffah. Ameandika kuwa love you Mama T, kisha akaweka emoji vya kopa kopa kama vyote. Hii moja kwa moja inaonyesha wazi kuwa Diamond Platnumz ana mahaba mazito sana na anampenda sana Zari the Boss Lady. Lakini watu kama kawaida kitengo cha comment hawakuweza kulivungia hilo wala kunyamaza kimya, wakaja moja kwa moja na kusema Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana Zari the Boss Lady kuliko wanawake wote ambao amekwisha zaa nao. Tunafahamu kuwa Diamond amezaa na wanawake watatu tofauti. Wa kwanza Mama T ambaye ni Zari the Boss Lady, akifuatiwa mrembo Hamisa Mobetto na mwisho akifuatiwa na mrembo Tanasha Donna. Hao wote amezaa nao. Mama T amezaa nao watoto wawili ambaye ni Tiffah na Princess Nillan. Lakini Hamisa amezaa naye mtoto mmoja ambaye ni Dylan na Tanasha amezaa naye mtoto mmoja ambaye ni Nasib. Naseeb Junior huyu amelisi jina la baba yake. Na mtoto huyu amezaliwa tarehe 1 na baba yake. Hapo ni mambo mazuri, baba na mtoto kuzaliwa tarehe 1. Lakini watu wakamwambia kuwa Diamond afanye mpango wa kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Inaonekana katika wanawake wote anampenda sana huyu, na wengine wakamwambia hiyo ndoa iwe haraka, na wengine wakasema kuwa basi tushapata jibu kwa vile mlisema mwaka 2021 kuna ndoa Madale, basi ndoa hiyo moja kwa moja ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, baada tu ya Diamond kuonesha kuwa anampenda sana na mapenzi yake mazito yako kwa Zari the Boss Lady na sio wanawake wengine ambao amezaa nao. Na wengine wanasema tu wa kwanza wa kwanza tu, na wengine wanasema chakale ni dhahabu. Hayo ni maneno ya mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Mama Tiffah wakionyesha mapenzi yao ya dhati wakitaka kapo hiyo iungane tena kwa pamoja ili waweze kulea watoto wao, watoto wapate mapenzi ya pande zote mbili, yani kwa baba na mama. Tiffah bila kuficha anaonekana anampenda sana baba yake. Hata alipokuja Tanzania kumwona baba yake, siku anaondoka alionyesha kulia mno na kutaka baba yake waende wote au baba yake haende Saudi awafuate pamoja. Hayo ni mapenzi ya mtoto. Tunafahamu kuwa mtoto wa kike na baba, baba na mtoto wa kike huwa wanapendana sana. Baba anapenda mtoto wa kike na mtoto wa kike anampenda baba. Mtoto wa kiume wake ni mama. Sasa Tiffah yeye mapenzi yake ni kwa baba. Hiyo ni kawaida sana tunaona kwa watoto wa kike kuwapenda baba zao ama kupendana na baba zao. Tusahau kwa Diamond Platnumz sasa hivi yuko katika kipindi kigumu ambacho media yake ambayo ni Wasafi TV ilipata matatizo kidogo, na sasa hivi bado wanatumikia adhabu hiyo mpaka miezi 6 itakapotimia, lakini anajifariji kwa kupitia familia yake na kuonyesha bado ana furaha kupitia familia hiyo inayomfariji sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, na hakuonyesha kuchukizwa kabisa na mfanyakazi wake ambaye alisababisha media yake kufungiwa, si mwingine bali ni Gigy Money ambaye alifanya show inayoonyesha show hiyo haikuwa na heshima kwa namna moja ama nyingine, au kwa mashabiki wanaotazama show hiyo ilikuwa iko vibaya kutokana na mavazi aliyokuwa ameyavaa Gigy Money, na ndipo TCRA wakaingilia kati kwa kuona Gigy Money amevuka au amekiuka maadili ya nchi yake na kuiga maadili ya nchi nyingine huko ambazo zimeendelea Basi ndipo akasababisha Wasafi TV kupewa adhabu hiyo. Lakini Diamond Platnumz tumpe big up kwa sababu hakumpa adhabu yoyote Gigy Money, maybe labda kumfukuza ama namna vipi, inaonyesha kuwa amemsamehe. Huo ni mfano bora na ni mfano mzuri kwa mabosi wengine waige mfano kama huo. Kwa kuandika hayo, kwa kuposti hivyo, Diamond anaonyesha bado yuko na furaha kwa sababu mambo mengine yanaendelea na show nyingine nyingi anaendelea kuzipata, anaendelea kupiga show kama kawaida, na ametangaza hivi karibuni kuachia albamu yake. Kwa hiyo mambo kwake sio mabaya hata kama media yake imefungiwa mpaka miezi 6. Mimi sina la ziada. Mimi ulikuwa nami Jacqueline Komba, lakini usisahau kutuma comment yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utakuwa umetisha nami nitasoma ujumbe wako. Wewe maoni yako ni yapi? Unamshauri nini Diamond? Afunge ndoa na Mama T ama afunge ndoa na Hamisa ama na Tanasha? Kwa wale wanawake watatu wote ambao amezaa nao, unamshauri afunge ndoa na nani hapo? Japo hiyo mapenzi yake yanaonekana wazi yako kwa Mama T. Nikutakie tu siku njema, kwa heri.